We're here promoting tourism to Tanzania, to your country.
Promote what?
To promote tourism. We're trying to bring money to Tanzania.
Tourism. Leta soda hiyo kweli.
Sorry?
Leseni iko wapi?
What? What did she say?
Sorry?
Leta 10 for soda for me. 20.
A soda?
Leta 10,000. Give me 10,000. I want to promote.
That's a bribe. That's a bribe.
Eh?
But you're bribing us now.
But that's a bribe. Can I just please have my license back? Because that's not allowed. That's not legal to ask for that money in cash. It's not legal. I know the laws here. It's not legal.
Where you come from? Florida?
I'm from Canada.
From Canada?
Yes. Thank you.
Okay. But follow the rules.
Okay, for sure. But asking for bribe money, that's illegal.
Yeah.
You can't do that.
Okay, no problem.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana Waziri Mkuu, wewe unasema uanze kufuatilia miendo ya watu ambao wanafanya mambo mabaya. Una polisi ambaye traffic yupo pale barabarani ana njaa kama hii.
Na Mheshimiwa Jaji, anzisheni kitengo, najua mtakuwa nacho, kifanyeni kiwe active cha taarifa hizo za siri kwamba huyu mwenzetu mbona mwenendo wake hatuuelewi.
Wakati polisi wananchi wakiwa wanasema bana, sisi tunataka kupigania haki yetu, tupate haki yetu, nyinyi mnaona kama wananchi au Gen Z wanavurugo sana. Sasa wewe dada, wewe ambaye umekaa hapo unaomba 10,000, nipe teni teni, na Kiingereza chako kibovu, hujaenda shule wala nini. Licha na hivyo, hata hujaenda shule, hujasoma, hujafanya chochote, lakini ungekuwa na heshima ya kujificha na kunyamazisha mdomo wako, ungekuwa na kidogo afadhali. Leo umeona tu ngozi nyeupe, unaifata unaiomba 10,000. Naye alikwambia mimi najua sheria, sheria haikubali mtu muombe rushwa, unanikosea, nipe license yangu. Kuna aibu zaidi ya hiyo? Mbona mnakaa na njaa? Mbona mnakaa na njaa? Kama kweli nyinyi ni watu ambao mnatosheka na hela zenu, msingejitokeza na kuja kuombaomba kwenye mabarabara kama hivyo. Unamshika mtu unaomba akupe 10,000. Mkiona wananchi au Gen Z wamejitokeza wakiwa wanasema tunatafuta haki yetu, ilikuwa ni kipindi mlitakiwa na nyinyi mnawasapoti, mnasema bana, acheni tuwasukume vijana wetu ili wafike tunapotaka. Sio kipindi kile mnachojua vijana sasa hivi wamejitokeza, wanataka wapiganie haki yao, wapate haki yao, nyinyi ndio mnaanza kuwapiga risasi, kuwaua ili mwakandamize, wakati maisha nyinyi mnayoishi mnayaona. Wewe dada, sasa hivi umekaa hapo unalia, unaomba, unafanya hivi. Wengineo wengi ambao bado kamera hazijawakamata wapo. Ukienda kituo cha polisi, polisi anakung'ang'ania, hata 2,000 nipe basi, niachie soda basi, niachie soda. Unaiuliza kwa mwananchi kwa sababu gani wewe? Wewe si unafanya kazi, si unapewa mshahara, si umetosheka, si unaona serikali inakupeleka vizuri, kwa nini unaombaomba soda barabarani? Hizo ndo hizo sisi tunazosemaga kila wakati, bwana, tujitokeze tutafute haki yetu. Mbona wengine wanafaidika, wengine tunakufa na njaa? Watu wakisema hivyo, nyinyi mnaona ni maadui, ndio nyinyi wa kwanza wa kuwapinga, wa kwenda kutangaza mitaani ya kusema bana, msitoke, msifanye hivi, sisi bana tuko hivi, sisi nchi yetu ni ya kitajiri. Utajiri gani wewe unaombaomba 2,000 10,000? Sasa hizo ndo hizo zinawafanya vijana watoka nje wanapiga kelele mabarabarani wakiwa wanasema bana, tunataka haki yetu, tunataka mabadiliko, hii serikali tumeichoka. Na ukiona mtu amekwambia nimeichoka, ameichoka kweli, kwa sababu huwezi ukakaa na serikali ambayo kila siku unaona kama mambo hayaendi vizuri. Ila nyinyi mkiambiwa hivyo mnaona kama vijana wanafanya vurugo. So vurugo, vijana wanafanya hayo mambo yote kwa maslahi yao na maslahi yenu nyinyi, ambao kama wewe sasa hivi umekaa hapo unaomba hivyo. Yaani dada mzuri, umevaa vizuri, nguo zimekupendeza, lakini unazishusha hadhi. Unaomba 10,000 barabarani, yaani upewe 10,000. Sana sana nyinyi matrafiki ambao mnasimamisha mabasi, usafiri, kwenye bodaboda, sijui nini, na nyinyi mna njaa. Wakati watu wakiongea na nyinyi, bana, tufanyeni hivi, tufanye mabadiliko, mbona sisi ni nchi ya kitajiri, lakini mbona hatuoni mafanikio yetu yana wengine wameakalia? Mnaona Gen Z ndo wakorofi, ndo hawataki uzalendo, hawataki chochote. Wakati wewe sasa hivi hapo unapoomba 10,000, wewe ni mzalendo kweli?
Gen Z hajaenda kuomba mtu, bali tu anapigania kwa serikali yenyewe ifanye mabadiliko. Wewe umeenda kuomba mtu akupe teni, Kiingereza hujui, sijui umefikaje fikaje hapo, kingine tena njaa imekushika. Acheni hizo, mnatutia aibu, mnatutia aibu. Pigana nini mpate haki yenu, kila mtu aishi maisha mazuri. We polisi upewe hela nzuri, we jeshi upewe hela nzuri, we traffic upewe hela nzuri, ndio utosheke, uache mambo kusimama barabarani kuomba hizo teni. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike kazi zetu. See you next video guys.